Salama kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka tuko poa kabisa. Naam.
Umepoa Shabani Mpira Pesa na Young Africans sasa hizi wa mitandaoni kumechafuka huko.
Nimeshiba. Nimeshiba, hakujachafuka, wanahangaika tu.
Wanahangaika na nini?
Wanahangaika, tunajua watahangaika baadaye watakaa pale pale. Watahangaika kama vile walivyohangaika kwa Yusuf Kagoma, baadaye wakatulia na huku kijana anatwanga na maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi yani kama watu wa Simba wote wanaishi kama unavyoniona mimi nilivyo. Hatuna wasiwasi, tuna furaha, full shangwe, tunasubiri tarehe 15 twende tukamaliza jambo letu ili mambo yaende kama vile yalivyopangwa.
Kwa hicho ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, CEO wa Young Africans Andrew Mtine leo hii alipeleka ripoti pale makao makuu ya TFF na alipeleka, mwisho wa siku akaondoka. Hesabu hazijapigwa wala nini, wakisema wanataka hela yao milioni 200 ambayo ya CRDB Federation Cup.
Ule uhuni. Yaani unalofanya ni uhuni. Ujue kama mtu anataka haki yako, haki inabidi iende kwenye haki. Kama wao wamesema wanadai, shirikisho tunawamwambia wanawadai, shirikisho wamwajibu vizuri tu. Mwiteni mhasibu wenu tuje tukae tuzungumze. Anayehusika na habari za pesa katika maeneo yale mhasibu. Kwa hiyo mhasibu amemwambia alete dokumenti zake ili wakae. Mwisho wa siku wamemtuma CEO, mhasibu hajaenda na CEO kaenda kupeleka dokumenti kazitupa kule. Mwisho wa siku anaambia sisi tunachotaka ni hela. Kwa hiyo ule ni uhuni. Yaani mimi siwezi kuzungumzia kile kikiundani uhuni, siwezi kujua target yao iko wapi. Lakini kwa upande fulani ule waliofanya ni uhuni. Kwa sababu ilikuwa ni swala dogo tu kwamba bwana mnatudai sawa, tunakaa mezani tunajadili. Mpaka sasa hivi ningekuwa jibu hapa lishapatikana. Sababu mhasibu wa klabu yao anajua, mhasibu wa TFF anajua na utaratibu wote unajulikana. Sio sawa hata kama angekuwepo, lakini sio ni mtu ambaye wa mwisho kwenye pesa. Nadhani sio sana anahusika ni mhasibu. Sio anaambiwa tu aende akafanye kile kinachotakiwa. Sasa kwa sababu wamemtuma CEO aende kupeleka, ameenda kupeleka, mwisho wa siku amekataa kuzungumza na wahusika ndani, katoka nje kaongea na waandishi wa habari tena kwa jazba, sisi tunataka hela. Ule ni uhuni ambao uliokithiri kwa klabu kongwe kama ile.
Wadai haki yao.
Haki inadaiwa kiutaratibu, na ndio maana hata nchi au hata Mwenyezi Mungu anajua kuna mahakama. Hata katika dini zote kuna mahakama, hata katika nchi yetu, katika tawala kuna mahakama. Ndio sehemu ya kwenda kudai haki. Huwezi kudai haki ukasimama nje mahakamani ukaanza kuambia wewe hakimu, wewe mimi nataka haki yangu. Kuna utaratibu. Ndio maana TFF akawaambia muiteni mhasibu wenu aje tukae chini ili kila mtu apate haki yake. Wamekataa kutekeleza hilo. Wao walichoenda pale kuharibu, wamepeleka document wajifanya wao na roho kubwa. Ila niwaambie hawezi kuwa mkubwa kushinda shirikisho.
Hawawezi.
Kuwa wakubwa zaidi ya shirikisho. Shirikisho hawezi kuwa mkubwa zaidi ya CAF.
Hawana
CAF hawezi kuwa mkubwa zaidi ya FIFA. Hawana imani kwa sababu ya maneno yao ya kuwaongopea watu wao ambao wanawapa supu kila siku, ambao wamewainamisha vichwa. Lakini wao wanajua wanachokifanya ni nini na wanajua wanachokifanya ni makosa. Lakini kwa sababu ya jeuri na kuna watu nyuma washawapa supu, wale watu hawaelewi, basi wamebaki kama makondoo vichwa chini. Kwa hiyo na wao wanawapeleka hivyo hivyo. Na niwaambie washawagawa, wanawatawala vile wanavyohitaji.
Washaga
Wamewagawa, wanawatawala wanavyohitaji.
na maana gani?
Leo zamani nyuma mwiko na vilabu vyote kwenye mikutano tulikuwa tunaenda wote ukiwa na kadi tulolipia. Leo nyuma mwiko wanaenda katika mikutano kwenye tai watu watano. Tena watu watano hao sio mnateua leo wanaenda hao wanaenda hao. Viongozi tu. Kwanza viongozi watano sisi tunaweza kuwamiliki. Viongozi watano sisi kama familia unawamiliki nyie, fuateni ninachotaka. Kwa hiyo washawagawa, acha watawale wanapotaka. Na wale waliobaki nje ndio wanapiga kelele. Sasa hatucheki, tunataka hela zetu.
Bodi Yanga.
Ndio wanapiga kelele.
Mwalimu Yanga.
Lakini wale wenyewe watano wale wako ni matawi hawapigi kelele, wanakula tu kiupole ili maisha yaende, mambo mengine yasonge. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wa nyuma mwiko katika hili wamefanikiwa, wamewainamisha chini, wamewapa supu ya bure, wametia walichotia, watu wako hivi. Kasoro Magoma tuna ndo jana ile supu, na mpaka leo namuona katika eneo Yanga Magoma katulia, anaongea vitu vilivyonyooka na anawaambia ukweli, wenzio wanamchukia. Angekula supu naye angekuwa kama kondoo kichwa chini. Yes.
Kwa namna ambavyo Young Africans amepeleka matokeo yake manne pale bodi ya ligi akisema haya matokeo manne ndio kitu ambacho kitafanya sisi tucheze dabi ya Kariakoo. Bodi ya uhuru cha kwanza Shabani Mpira Pesa, bodi ya ligi iwe uhuru, ijitegemee kama yenyewe, sio chini ya TFF.
Wangerudi kwao kwanza kabla hata kuambia TFF, wangerudi kwao kwa wanachama wao Wakawaambia wanachama, sisi tunakaa pembeni kwa sababu tumeshindwa kesi ya Yusufu Kagoma. Tuliwaongopea. Sisi viongozi tumeshindwa kutafakari sheria na kutafsiri sheria. Yusufu Kagoma tumeshindwa, na Kagoma leo mpaka leo anacheza Simba na Simba anapata pointi. Kwa hiyo tunakaa pembeni kwa sababu tumeshindwa. La kwako umeongopea wanachama wako wamekaa kimya na pointi mpaka leo Simba anachukua na Kagoma anatwanga. Unashindwa kuzungumzia lako, unazungumzia TFF ambayo imefanya mambo makubwa.
Na nyimbo akaimba.
Na nyimbo wakaenda kuimba. Sawa. Sasa leo Kagoma anacheza Simba katika ligi. Kagoma akacheza katika shirikisho mpaka katika finali. Finali zote mbili kacheza. Finali ya mwisho na ndo kapewa kadi nyekundu. Si ndio hivyo? Lakini kwa nini CAF wale kama Kagoma sio halali kwetu, kwa nini alicheza? Lakini wao waliwaaminisha wanachama wao kwamba Kagoma sio halali, TFF wamefanya magumashi. Haya, na kule CAF nako wamefanya magumashi. Kwa hiyo wale viongozi wao ni waongo.
Viongozi wa Young Africans.
Ni waongo, ni waongo. Kuna sehemu wanawapiga hela watu wao, wanasema tumetoa hela kumsajili mchezaji, kumbe ni waongo. Kwa sababu kama wangemsajili mchezaji na angekamilisha kila kitu, mchezaji angecheza kwetu. Waliwaaminisha kwamba pointi Simba akimchezesha Yusuf Kagoma tutanyang'anywa. Leo tuna mzunguko wa 27, imebakia mizunguko mitatu. Simba tumenyang'anywa pointi. Wawahoji viongozi wao wasiingie shirikisho. Leo namjadili shirikisho ambaye katika nchi hii hata dokumenti zikienda mezani kwa rais za TFF ikiongozwa na Rais Karia na katibu wake Kidau, dokumenti zikienda katika meza ya rais za Engineer Hersi ikiongozwa na CEO wake Mtimbe, tufuatilie nani kafanya vizuri. Wilfred Kidao kafanya vizuri kwenye timu ya taifa za Tanzania zote. Wilfred Kidao akiwa katibu mkuu mtendaji kafanya vizuri katika timu za wanawake zote akiwa yeye mtendaji. Wilfred Kidao kafanya vizuri katika vilabu vyetu vya nyuma mwiko na Simba katika mashindano ya kimataifa. Tumecheza fainali kwa miaka miwili, kwa miaka miwili timu zote zimecheza fainali ya shirikisho akiwa katibu mkuu Kidao. Wilfred Kidao katibu mkuu ambaye katika utawala wake wametengeneza vyuo za vijana wetu ambao wengine wazazi wao inawezekana wamekufa, wana vipaji walikuwa hawana sehemu ya kupeleka. Wengine familia zao uwezo mdogo, lakini wana vipaji. Leo ukienda Kigamboni utawakuta wako hivi, lakini chini ya Kidao. Leo ukitoka ukienda Tanga unakuta wapo chini ya Wilfred Kidao katibu mkuu. Lakini leo Aisha Masaka na mwenzie wametengeneza bonanza na wanacheza Ulaya chini ya utawala bora wa Wilfred Kidao na Wallace Karia. Sasa wewe leo wapelekee document rais asome. Kesi ya Fei mmefeli. Mmepewa ubwabwa Ikulu, mmemruhusu ameenda upande wa pili. Sawa. Leo kesi ya Yusuf Kagoma mmefeli. Mmepiga kelele baikoko viuno viuno vingi na mkasema kweli tutanyang'anywa Simba, hawakunyang'anywa. Leo faili limekuja mezani. Kesi ya Bernard Morrison mmefeli. Leo yani kila kitu nyinyi magumashi. Sasa bae haya nani alikuwa sahihi kati ya Karia na Kidao au kati ya Engineer Hersi pamoja na huyo Mtimbe?
Kuona kusema Yanga Shabani Mpira Pesa Young Africans kwenye sakata hili asikimbie dabi, namtaka leo kesho.
Wale wanaogopa Elie Mpanzu Kibisawala, wanamuogopa Steve Dens, wanamuogopa Joshua Budo Mutale Messi, wanamuogopa Kibu Dennis. Kwa sababu mechi yetu ya dabi ya kwanza ambao walitufunga goli alijifunga Kijili. Kibu Dennis kasababisha penalti 4 peke yake. Tena hiyo Mpanzu hayupo hiyo. Na yule bwana Mutale moto bado ulikuwa hujawaka. Wanaona hii penalti 100. Na ndio maana waoga. Kwa hiyo wanatafuta visababu. Na kabla ya mechi wanakuwa wao ndio wameshinda. Mechi ikifika wanakuwa waoga. Leo walitufuata kule wapi? Kule Bunju. Leo mechi hawataki kucheza. Wanatoa visababu vingi haya. Mwanzo ilikuwa wanasema kwamba tarehe. Leo wamedai haya ajiuzuru Kidao, ijiuzuru bodi ya ligi. Kwani mwanzo wakati mpaka tumepangiwa ile mechi kwenda pale Benjamin Mkapa mpaka ikatokea ile zoezi la wale kutuma wale wauni, Kidao alikuwa kama nani TFF? Hakuwa katibu. Bodi ya ligi hakuwa mzee Mguto na ndo mwenyekiti. Kamati ya masaa 72 kuwepo. Je, hiyo bodi ya ligi ilikuwa ndani ya TFF au nje ya TFF? Mbona walikubali ile mechi ichezwe? Ila mwisho wa siku wakaenda kutuma wauni. Kwa hiyo hao wanatangatanga, waache mambo ya kiuni. Hapo waambie ukweli wanachama wao. Wanachama wa Yanga supu mlizokula hizo mmefanywa kondoo.
Supu
Supu walizokula wameinamishwa kama kondoo. Unajua kondoo yenyewe linaenda mbele, kuna ukuta linaenda huku gari linakuja linaenda, ndio ile supu imefanywa visomo, alafu watu wameambiwa waje. Asiokunywa ile supu ambaye mpaka leo anajielewa katika nyuma mwiko ni mzee mmoja tu, Magoma peke yake. Na ile supu Magoma mimi toka niweze kumuona yule mzee hajawahi kunywa ile supu na hajawahi kupanga, ila waliokunywa supu wote wako hivi. Nitakuja kwenye mkutano watu watatu. Klabu leo inadaiwa milioni kadhaa. Leo mnacheza mchezi, leo bana, leo tusicheze. Leo Yanga leo sio mmoja hivi. Yaani wao wako kama vile kondoo. Kwa hiyo ndio ile supu sasa, dua za supu na makafara ndio yameingia kwenye mfumo.
jua
Dua la supu, dua zinazofanywa kwenye ile supu ya bure ndio wameingia kwenye mfumo. Yaani wananchi wote karibia kasoro Magoma.
Shabani mpira pesa kama Young Africans hawajaingia uwanjani, nyie mtaenda. Dabi haichezwi ama mnataka pointi 3 kutoka bodi ya ligi na nyie?
Bodi ya ligi ndio anasimamia mchezo.
Kwa mnataka bodi pointi 3.
Bodi ya ligi ndio anasimamia mchezo. Bodi ya ligi atakachokifanya, mechi imeshaandaliwa, waamuzi watakuja, kamishna mchezo atakuwepo, kila watatangaza, si bado, kwani si bado karibu siku 5 siku 4 watatangaza, usifanye haraka.
Mwamuzi mpaka sasa hivi bado.
Watakuwepo waamuzi na sheria zote zitafuatwa, zitasubiriwa dakika, itapulizwa filimbi, baadaye mpira utamalizika, mwenye haki yake atachukua haki yake, maisha mengine yatazidi kuendelea.
Nashukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.